Nimetembea, nimeona ubora wa vyumba vya madarasa mzuri, lakini madawati hapa tuna nafasi ya kujirekebisha. Haya madawati ni ya kwetu na wanasoma watoto wetu, tuyajenge kwa ubora na viwango vinavyotakiwa na thamani ya fedha ionekane. Kama nilivyosema, ni matarajio yetu, na sitofarijika nikaliona dawati limeharibika kabla hata huo mkopo wenyewe hatujaanza kulipa. Hizi hela za Watanzania na tutaendelea kulipa kwa sababu tunahitaji huduma hii iwafikie watoto wetu haraka. Basi tujenge kwa vigezo hivyo. Wilaya, nimetembea wilaya zote, nimejenga madarasa mazuri, si ndio? Na nimefika hapa mmetuonyesha kidogo hapa kuna tiles. Hongera sana mwalimu, hongera sana sana sana. Nasema hayo ni kwa sababu wilaya ambayo hamkujenga madarasa kwa kiwango cha tiles ni wilaya ya Songwe na Ileje pekee. Halmashauri zingine zote ambayo Tunduma wamejenga madarasa yao kwa kiwango yote, sakafu yake ni tiles, yamewekwa gypsum, yamewekwa meza, yamewekwa milango, kila kitu kama ya kwenu. Wilaya ya Momba yote madarasa 89 shikizi na sekondari yamewekwa tiles, yamewekwa gypsum, kila kitu kama ya kwenu. Wilaya ya Mbozi hata kama kesho sijaenda, taarifa nilizokuwa nazo yote yana tiles. Kwa hiyo nichukue kama changamoto kwenu, si ndio? Na wilaya ya Momba wamebakiza milioni 100 akiba. Nyinyi mmebakiza 26, si ndio? Wao wamebakiza milioni 100 na wameweka tiles. Kwa hiyo kisingizio cha hela haitoshi hakipo. Ni mkoa mmoja, halmashauri zipo. Kwa hiyo hii ichukueni kama ni changamoto siku zingine, kwamba na nyinyi kama mnataka mkajifunze wenzenu wamewezaje, karibuni sana Momba, karibuni Tunduma, karibuni Mbozi. Wenzenu wamefanyaje mpaka wameweza kumudu kuweka tiles zote. Lakini nikupongeze mkuu wa wilaya, nikupongeze mkurugenzi, kwa sababu mmeniambia kwenye taarifa yenu na mmeniambia katika salamu zenu kwamba mmenusa harufu ya nini? Ya matumizi mabaya ya fedha. Mmenusa harufu ya rushwa. Na ndio maana sijasema sana, kwa sababu mnalifanyia kazi na umeagiza kamati ya ulinzi na usalama mnalifanyia kazi na mtaleta taarifa hiyo. Tuleteni taarifa hiyo, tutashirikiana pamoja katika kurudisha watu katika mstari huo.
Maelekezo ambayo ameyatoa tumeyapokea vizuri, lakini hili la madawati pia tumelichukua kama somo kwamba kumbe wakati mwingine tukapoenda kutekeleza miradi ya aina hiyo basi tutakuwa na vipimo. Manake tulipokuwa tunatembelea madarasa haya tulikuwa tunatembea na vipimo. Unapima dirisha urefu na upana, unapima milango urefu na upana, unapima upana na urefu wa darasa. Kwa hiyo na hili la madawati tumelichukua kwamba kabla mkandarasi hajaanza kutengeneza madawati husika, tutataka sample ya dawati moja kwanza, tutalifanyia vipimo na kutoa maelekezo kama liko sawa tuombe endelee, lakini kama kutakuwa na mapungufu basi tutampa maelekezo kwamba inatakiwa litengenezwe kwa ubora huu kwa mujibu wa taratibu zetu kama serikali. Kwa hiyo tumeyapokea kwa mikono miwili na tutayafanyia kazi.
Kiasi tulichopokea kwenye madarasa ya Uviko ni bilioni 1.5 kwa milioni 800 kwa shule shikizi na milioni 700 kwa shule za sekondari. Kwa sasa tuseme kwa upande wa primary ni madarasa 40, tuseme kwa asilimia 90 yamemalizika, yapo kwenye kupitisha madirisha ya aluminium pamoja na rangi ambao vinaenda sambamba. Lakini kwa sekondari tuseme asilimia 99 wamemaliza, ila tu kuna ambao baadhi kuna hii changamoto ya aluminium, na mafundi wetu wa aluminium tunaowategemea ni watatu tu kwa wilaya nzima. Kwa hiyo kuna changamoto ya kupitisha madirisha ya aluminium, then madarasa yote yamemalizika. Kwa hiyo na madawati ni kama vile ambavyo vimesoma kwenye taarifa kwamba asilimia nao 90 ya madawati yametengenezwa. Kwa hiyo madawati na madarasa yanasubiri wanafunzi kama kauli mbiu ya wilaya.
Yes. Mwanafunzi aweke madaftari yake. Kwa hiyo ni lazima kwamba kigezo kiwepo cha kuweka, na hapa litimie na daftari, sio linaning'inia. Unaona hii inaning'inia? Alafu baadaye kusema mwandiko wa mwanafunzi ni, kwa hiyo ni vizuri dawati lilikuwa lina afisa elimu yupo. Kwani madawati hayana vigezo? Yana viwango vyake. Viwango wote na viwango hivi vikoje?
Viko chini ya kiwango. Injinia huko, mhandisi. Jamani, haya madawati sio kila mmoja anajitengenezea anavyojua yeye. Madawati haya serikali yana viwango vyake, yana ubora wake.
Admini wa Mchongo 2022. Wewe ni admini wa grupu la WhatsApp lenye members kuanzia 200, au wewe ni admini wa grupu la Telegram lenye members kuanzia 1000? Kama ndio, basi kwetu wewe ni mchongo. Unaweza kuibuka na bando kuanzia shilingi 10,000 hadi 20,000 kila wiki katika draw ya kutuandikia kwenye grupu lako ili tuwafikishie members wako habari moto moto pindi tu zinapotokea. Tu add kupitia WhatsApp namba 0620 28 00 23 na Telegram 0620 28 00 23.